Njoo nikutolee mfano kama utajali. Njoo na hizo keki zako. Panda. Unaweza ukaondoka hata na 10,000 hapa kwa mwenyekiti Mbowe.
Haya haya. Alete keki tule sasa.
Panda huko juu. Panda pale mama.
Mama, keki tutazila hilo sasa. 10,000.
Alafu mnaongea kama utani lakini mko serious. Sinawaona? Mko serious.
10,000 tutazila.
Ndugu zangu, keki moja shilingi mama. Keki moja ni 500, ziko ngapi? Huyu mama ni mtu mzima. Imagine ana watoto watatu. Ana watoto watano. Mama ametimiza andiko vizuri. Peoples. Ana keki za shilingi 15,000. Sikiliza. Ana watoto na wanaenda shule. Anatakiwa kulipa bili ya umeme, anunue gesi ama mkaa ama mafuta ya kupikia. Kuanzia asubuhi anatembea zaidi ya kilomita 20. Amebeba mtaji wa shilingi 20,000. Sasa fikiria huyu mama ale, watoto wasome, wafanikiwe na ajenge uchumi wa watoto wake katika siku zijazo. Ndugu zangu, huyu mama anang'aa, lakini ni tabu anapata kubwa sana. Na wako wengi. Na zamani kulikuwa kuna machinga wanawake.
Ni kweli.
Kulikuwa kuna machinga wanawake.
Ni kweli.
Mimi nikiwa mdogo nilikuwa sijaoni mtu wa rika mama yangu anauza vitu. Sasa hivi ukienda Moshi mjini, rika la mama zetu ndio wamekuwa machinga. Anatembea na socks, anatembea na vitu gani? Sasa hebu imagine huyu mama analishaje watoto. Ukimwambia mama hale walinyama, watoto wakimwambia mama leo tunataka walinyama, mtaji wake wote hapa na 20,000. Yaani maana yake akienda kununua nyama amekuwa na mtaji. Haya maisha ni maisha yamesababishwa na chama tawala. Ndugu zangu, nasema hivyo kwa sababu gani? Mama shuka, afu nitakuona baadaye. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tulia, tulia. Najua pale amjala mchana, lakini tulieni. Na mimi hili jambo silipeleki hata Moshi kulisema. People. Nachosema nini? Haya, uchumi ni nini? Uchumi ni maarifa. Sikiliza kwa makini. Abu Dhabi peoples. Wa pale mnaangalia la mbegu huwezi kama sisi. Eh? Ama hiyo hela anapewa na keki za kwake. Sikumwongezea mtaji, wewe na magari yeye. Mama usigawe keki, utanipa mimi tu moja. Peoples.